Poleni jamani.
Nikapokea mwili sasa. Maana ilikuwaje tarehe 27 dokta akaahirisha.
Kairisha tuje naye.
Tarehe 12, 12 dokta akaahirisha. Sema atakuja tarehe 22. Aya, 22 hiyo tukategemea ndo atakuja, kumbe amefariki. Basi maana walikuta ametapika sana. Ametapika sana, tumbo limemuuma sana, katapika chumbani. Yule kijana wangu ambaye yuko naye huko anamgongea mlango, hawa hafungui. Akaamua kufungua mlango kwa lazima. Kufungua mlango nakuta hawa kumbe katapika sana na ameanguka, yuko chini ya uvungu. Akaamanika, akamchukua Hawa, akampeleka hospitali. Dokta akasema yeye alihisi kazimia. Dokta akasema mbona ameshafariki? Basi ndio safari yake hiyo. Maana kafariki akiwa peke yake. Na mimi jirani nimeongea naye sana sana sana. Sana, nimeongea naye sana mtoto wangu. Nikawa namuona akapendeza sana.
Alikuwa amependeza sana, amependeza.
Naambia mama, mtu akikuona hivyo atasema huumwi. Mama naumwa sana, nachoumwa mimi Mungu ndo anajua. Maana utumbo wangu umebakia sentimita 2 katika sentimita 9 ambazo nilipewa na Mwenyezi Mungu. Lakini ni kadari yangu mama, sina jinsi. Nikamwambia sentimita 2, kuna sentimita 9. Akasema sasa itakuwaje? Akasema dokta akasema huwa wana survive lakini ni kwa shida. Mpaka ubongo uje uzoee hali hii ya utumbo kuwa sina utumbo mkubwa ndani ya siku 90. Na sasa hivi nikiwa nateseka, nikiwa natapika, sili chakula kingi, nakula kidogo sana. Nikiwa natapika. Kwa ndio maana daktari ananiongezea siku, anasema hajaridhika. Hajaridhika na kidonda changu. Lakini mpaka tarehe 22 kwa uwezo wa Mungu ndio tutakuja mama. Nikamwambia haya, inshallah cha msingi upone, umeteseka sana mtoto wangu. Sema haya mama, nakupenda sana mama. Nakupenda kuliko chochote katika dunia hii. Nakupenda mama yangu, nakuombea dua. Naomba Mungu mimi mama asinichukue nikujengee. Hata ukifa maiti yako utoe kwa nyumba yako mama. Nakupenda mama yangu na nitazidi kukupenda. Mbea asante mwanangu, Mungu atakulipa. Basi nachomwombea mwanangu, Mungu ampe kauli thabiti, amsamehe madhambi yake. Na mimi mwanangu naamini kwamba hajanikosea katika uhai wake, si hajahamna hicho shanikosea. Basi
Pole sana mama. Na wakati jana unazungumza naye kwa mara ya mwisho, ulikuwa unamuona yuko kwenye hali gani, kwa jinsi ambavyo ulikuwa ukimsikia kwa sauti mtoto wako huyu Hawa?
alikuwa tu vizuri, sema tu alikaa anajifanya fanya hivi, alishikashika tumbo hivi, lakini alikuwa tu yuko vizuri. Nikamwambia mwanangu umependeza, akacheka tu, akaangalia pembeni. Basi nimeona yuko sawa tu, na kwa sababu ni hali ya maisha kana muda mrefu tulishazoea.
Lakini wakati anapata safari ya kwenda India kwa ajili ya kufanyiwa operation hii ambayo watu wengi waliamini kabisa akirudi atakuwa yuko strong kabisa, na uzingatia amesafiri na mwanadada mtangazaji mahili Imelda Mtema anaendelea kumpa support ya hali na mali. Wewe kwa imani yako ilikuwaje kama mama?
Mimi nilishukuru Mungu, nikasema mwanangu anaenda kutibiwa. Sasa kwa uwezo wa Mungu hicho kitu ambacho kinatakiwa kiwekwe tumboni akiwekewa atakuwa salama, at least atapumzika na operation ambazo zinamsakama. Maana ilionekana akiwekewa kile operation anaweza kukaa hata miaka 10 hajafanywa operation. Kwa hiyo mimi nikasema basi mwanangu anaenda kupata tiba, alhamdulillah, Allah karimu. Basi sasa tiba yenyewe ndio imekuwa kweli, kapata tiba na kile kitu kifaa tumboni amewekewa, lakini ndio Mungu amemchukua. Kwa hiyo jitihada ishindi kadari.
Pole sana mama.
Mungu asante, namshukuru Mungu.
Nashukuru serikali ya Tanzania, ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kunishika mkono. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atawalipa.
Na labda taratibu za msiba, kama mmekaa kidogo na kuzungumza, msiba utakuwa hapa nyumbani au kuna mawazo mengine ambayo mmepanga kama familia?
Mimi ndo mama yake niliyemweka tumboni miezi 9 nikamlea. Lazima msiba kwa uwezo wa Allah ufanyike hapa. Bali kwa kaka yake ni gorofani, watu kupanda gorofa 4 itakuwa shida. Kwa hiyo tukaona bora tu msiba kwa uwezo wa Allah ufanyike tu hapa.
Pole sana sana mama, Mungu akutie nguvu.
Asante, lakini sijui nimepoteza. Nimepoteza mimi ya Rabbi. Mola uliotukuka, nipe subira nisikufungua ya Rabbi. Nisikufungua mimi. Nimepoteza mtoto wangu, msiri wangu, rafiki yangu, msichana wangu mkubwa, na wasichana wenye Mungu alinipa wawili, leo kaninyang'anya mmoja, akaniachia huyu mmoja. Dadi, acha niseme, niacheni, niacheni, niacheni mimi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.